Hakuna kitu hatupendi sisi ambao tunamiliki hizi simu zenu za mkopo, hatupendi kabisa. Ni swala la tunazima simu, tunawasha, tunatumiwa meseji, mnatuambia kwamba oh, simu yako hii ya mkopo. Naelewa, yaani najua kwamba hii simu ya mkopo tunalivumilia, tumeliweka. Haya, bado haitoshi, inawezekana itakapofika tu saa 6 au saa 7, muda ule ule ambaye nimelipia, mnaniambia tena. Jamani, huo muda mnaonikumbusha, inawezekana kashika mtu ambaye mwenye nyasfa, kashika mtu ambaye anaelewa kwamba status yangu ni kubwa, situmii simu ya mkopo. Nyinyi mnakuja kunikumbusha, kwani mimi umuhimu wangu siujui? Siujui umuhimu wangu. Jukumu lenu nyinyi ni mimi nilipie ili ni enjoy. Mnakuja kunikumbusha sehemu yoyote, mnanikumbusha. Mimi nafahamu nilivyokuja kuchukua simu tulikuwa mimi na nyinyi. Sasa kwa nini mnikumbushe? Wewe iwe mwanzo na mwisho, msitukumbushe, sisi wenyewe tunajua jamani, tunakutana na watu tofauti tofauti. Mimi jana nimeenda kwenye ofisi ya bunge huko, nazungumza vizuri, wakaniambia bwana, tupe simu yako tupige picha. Mnanikumbusha sehemu ya wakubwa, wanasema simu hii inadaiwa tayari, wakaanza kudiscuss pale, oh bwana, tumpe udiwani na anadaiwa tayari. Mnanitoa kwenye reli jamani, mimi najua umuhimu wangu. Wewe mkiona tuna kero, njoni mchukue simu zenu. Mnatuharibia jamani. Najua jukumu langu kwamba nimelipia saa 4, saa 4 itafungiwa. Sasa wewe unachonikumbusha mimi sijui manake umuhimu wangu wewe.